I want to communicate to the people of Thika because nataka kuongea sana kwa upole ili muelewe ya kwamba Kenya hii ni moja. Muelewe pia Kenya hii ni ya sisi wote. Tuelewe pia sisi wote kwamba Kenya hii tutabaki kufanya mpango ambao tuliomba nao kura. The kura yenye tuliomba nayo ilikuwa kura ya bottom up. And on that model, we will remain faithful to the people of Kenya and the people of the Republic. All of us, whether small or big, for us to be able to know that we have a destination that we want to reach. And that destination is that all of us become empowered so that we may remain true to the cause of empowerment to our people. Nataka kusema kwamba tutakaa waaminifu katika ule mpango wa bottom up tuliosema, na kuanzia mpango hapa kutoka Thika tuende mpaka kule Rift Valley, tufike Kericho, Kenya mzima, ili wananchi waelewe kwamba sisi ni jamii moja, sisi ni watu ambao tunaangalia mbele ili kila mtu akuwe na kazi na kazi yake aifanye kwa bidii.
Asante. Asante.
Your Excellency, we invite you to all corners of this country that we may remain faithful to the people of this country in planning for the lives, the welfare and the empowerment of the people.
Thank you.
And for this invitation, nitasukuma hii gurudumu la bottom up na 100,000 shillings kutoka kule Majani Chai.
Asante. Wangapi? 100,000, wapi makofi? Asante sana hapo. Huyu anaitwa Jane Kagiri, Mama County wa Laikipia. Wapi nduru ya Jane Kagiri?
Asante sana, Your Excellency. Watu wa Thika, Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Kama unaniona nisalimie hivi. Boda boda power. Boda boda power. Kwani power imeenda chini? Boda boda power. Boda boda power. Your Excellency the Deputy President, mimi nataka tu kuchukua nusu dakika nikutume kwa His Excellency the President nikinyenyekea sana. Uende umwambie kutoka mlimani tunasema asitishwe. Tuliahidi mama mboga pesa, tukaahidi shusha ina pesa, tukaahidi hoka pesa, tukaahidi watu wa bodaboda pesa, tukaahidi watu wa salon pesa, tukaahidi watu wa vinyozi pesa. Asitishwe na mtu yeyote. Watu wetu hawatabaki maskini. Ni lazima wainuke, wafanye biashara, hata wao wakuwe matajiri kama hao wanasema wasipewe pesa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Watu wa Thika, watu wa Thika mpo? Nikisema mama mnasema, nikisema mama mnasema mama, mama, mama. Hapo ndipo tuko na mimi nitazindikisha na 100,000. Asanteni sana.
Huyu anaitwa Silvanus Osoro, Chief Whip wa Bunge. Huyu ndio kiranja wa Bunge, ndiye prefect, ndiye anasaidiana na Ichung'wah. Chief Whip wa Bunge na Member of Parliament South Mugirango, hiyo Kisii Village, yeye anajua hiyo maneno. Wapi nduru ya Mheshimiwa Osoro?
Aya, Thika oye! Thika hamjambo. Mnajua mimi si mgeni hapa sana. Simlisikia Mama Simba alisema? Akasema Kedoani ye. Sasa sijui kwa nini alini ninyi mnajua mimi nakujanga hapa sana. Kuna wakati nilikuja hapa nikaongea na watu wetu ya jamii ya Omogusii hapa na tukiomba kura ya Mama Simba. Kwanza nawashukuru sana kwa kumpenda huyu mama na kumpatia kura. Ile kiti anaomba hata kule mbele, tafadhali mumpatie. Iko sawa, iko sawa. Na wale wanampangia pangia tunawaambia watulie, kwa sababu kura bado haijafanya nini? Haijafika. Lakini ya pili niongee na watu ya Kiambu kidogo. Point tu mbili ama tatu. Nilikuwa naeleza watu the other day in Tetu, tukiwa kule Nyeri County, ya kwamba tuache hii siasa ya kupiga kura ati kwa sababu kuna mtu unataka kupunish. Wewe unaamka unasema mimi nataka kupunish so and so akae nyumbani.
Kila mtu anaenda tu nyumbani, hakunanga kitu kubwa ati umepunish mtu. Ati sasa wewe tunakupunish uende nyumbani. Hakuna, hiyo si punishment. Amuka ukienda kupiga kura kupigia mtu. Ukiangalia hata hii Kiambu County, wakati mlipiga kura wakati fulani, sasa sisi tumekasirika na Kabogo tunataka kumpunish. Mkapatia mtu mwingine hapo. Baadaye mkaanza kulia. Baada ya kulia mkasema huyu mtu tunampigia kura, huyu mwenye yuko tunamtoa, tunaenda kupunish yule. Hakuna mtu mnapunish, unajipunish. Unajipunish. Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa.
Hata saa hii hiyo story mnaambiwa sijui oh tunataka kupunish sijui nani, sijui nini. Ukiuliza wakati unataka kupunish sijui oh tunataka kupunish rais sijui nini, ukiwekewa ile group ingine waweke tu kando hapa. Uulizwe kwa ile group, uangalie tu 1 2 3 4. Ni nani ule ako na composure ya kukaa rais? Yaani wewe mwenyewe tu, wacha hii tu kuimba tu, oh sijui tunaimba, weka tu wote pamoja kwa ka group pamoja. Uangalie ni nani ule ako na ile composure yenye you can confidently say sasa tutatoa huyu rais tuweke huyo, ni nani? So nyinyi wote mnasema ni two term. Mnasema ni two term. Wacha niwaambie, mtu akiwa impeached hawezi simama kiti kisheria. Mimi ni wakili na profesa yuko hapa ni wakili. Huwezi, you cannot lead people to nowhere. Lazima ukuwe na option. Hata wakati nyinyi mliimba hapa mkisema oh Uhuru maliza uende, kulikuwa na option ya Ruto. Saa hii mkiimba uimbe uimbe, uko na option gani? Hauna. Ni kuimba tu, kuimba, kuambiwa imba, sema hivi, sema hivi. Na ukiangalia kwamba hao watu wakiwa katika kiti, deputy president, the former deputy president akiwa katika kiti, hii Thika huku muona. The only thing mimi nilikuwa naona ni kuvaa miwani ni vizuri, kuvaa goggles, kukaa kama Kanda Bongo Man, kutembea town, kusema sasa niko sawa. Wakati huo sasa umeisha. And that is what we are telling you. Tafadhali watu ya Kiambu, tuwache emotions so that we pige kura na right choice na kuchagua viongozi ambao wanafaa.
Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you.
Munasema two term.
Yes.
Munasema two term.
Yes.
Munasema two term.
Yes.
Hebu nione two term. Hebu nione two term.
Yeah. Very good.
Hebu nione two term. Sasa nikiuliza swali, nyinyi mseme two term.
Very good.
Nikiuliza swali mseme namna gani? Nikiuliza swali mseme namna gani?
Two term.
Ndio waone tuko hapa Kiambu. Sasa tunasema William Ruto.
Two term.
William Ruto, ukileta maji, ukileta barabara, ukileta manyumba, ukileta mchango, economic empowerment, SHA.
Two term. Two term. Two term. Two term. Two term. Two term.
Yes, hii ni Kiambu na imeamua. Asante sana. Mungu awabariki.
Thank you very much.
Mimi pia ninasindikisha na shilingi 100,000. Asante sana.
100,000. Thank you very much. Asante. Wapi nduru ya Kawanjiku?
Thika hoye!
Mheshimiwa Kawanjiku.
Asante.